Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma amewaapisha mawakili wapya takriban 300 huku akiwataka kuzingatia maadili. Jaji Profesa Juma amewaapisha mawakili hao leo jijini Dar es Salaam.
Jua idadi ya wanachama kwamba leo hii mmefika 10,436. Sasa rais wenu anasema ingawa idadi hii ni kubwa, sio wote wanachangia katika kuweka chama chenu katika hali ya uhai. Kuna wengi sana wakiwemo majaji, wakiwemo jaji mkuu na wengine ambao wapo kwenye hizi kanzidata, lakini hawatoi mchango wao ambao unatakiwa katika kila chama. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo wamesema tujadiliane na tutafute namna ya kuweza kuhakikisha kila ambaye anajiita mwanachama basi awe na mchango katika hiki chama cha wanasheria wa Tanganyika. Pili, alisema kwamba mawakili katika kazi zenu za kusaidia umma huwa mnapangiwa doc briefs, yani mashauri ya kesi kubwa kubwa kama za mauaji, ili muweze kuwasaidia wanaohusika katika msaada wa kisheria. Ameniambia kwamba manunguniko ambayo mnayo ni kwamba kiasi kinachotolewa ni kidogo sana ukilinganisha na kazi kubwa ambayo wanaifanya katika kuwasikiliza na kutoa ushauri na kusimamia kesi ambazo wanapewa na mahakama. Wameomba kwamba hiki kiasi pengine tukiangalie na kiweze kuongezwa ili kilingane na hali halisi ya sasa. Swala lingine ambalo pengine mtakumbana nalo katika shughuli zenu za uwakili kwamba zipo mamlaka nyingine za serikali, kwa mfano wizara na idara, ambazo hukiuka sheria za viapo kwa kukataa kukubali mihuri na viapo ambavyo vimeshuhudiwa na mawakili, na wao kupendelea zaidi shuhuda iliyotolewa mbele ya mahakimu. Rais wenu ameniambia kwamba pamoja na kukiuka sheria, vile vile inawanyima fursa ya kutengeneza kipato ambacho ni muhimu sana katika shughuli zenu za kila siku. Kwa hiyo ameomba ili eneo tuliangalie kwa pamoja na tulipatie ufumbuzi. Vile vile alisema kuwa kwa sasa mnapoingia kwenye taaluma ya uwakili, kila taaluma ina kanuni za maadili. Walitoa pendekezo kwamba huenda ni muhimu kwa mawakili wote angalau watoe tamko la kutambua kwamba siku zote watazingatia maadili ya shughuli za uwakili. Na amenieleza kwamba tayari ameanza kushughulikia changamoto za kimaadili, ameshughulikia malalamiko ya wananchi kuhusu maadili ya mawakili, na akasema kwamba pengine tuwe na utaratibu wa kutayarisha tamko. Likiwa tayari, tutaomba mawakili wote waje mbele yetu waweze kutoa hilo tamko kwamba wanatambua mafanikio ya taaluma ya uwakili yanategemea sana maadili ambayo ni bora. Vile vile mliomba kwamba katika safu ya majaji na uongozi wa mahakama wapo waheshimiwa wengi ambao wanaweza kuwasaidia katika mawazo, katika changamoto mbalimbali, na wameomba kwamba katika mikutano yenu ya chama chenu majaji, jaji mkuu, jaji kiongozi na majaji wengine wanapoombwa kuja kutoa nasaha wawe na uwepesi wa kuhudhuria. Na hili tumesema kwamba tutalipangia utaratibu na kuona ni namna gani tutakuwa tukipeana nasaha mara kwa mara, kwa sababu majaji wana uzoefu mkubwa na nyinyi bado ni vijana, kuna mambo mengi sana ambayo mngependa kujifunza kutoka kwa majaji. Kwa hiyo tukiwa tunakutana mara kwa mara itasaidia sana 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 katika kuwajenga katika taaluma na vile vile katika kuwajenga katika maadili. Vile vile alizungumzia kwamba chama chenu kimetayarisha law report, TLS law report, Na mnadaiwa kiasi kikubwa cha fedha ambazo pengine hamna uwezo wa sasa kuweza kulipa hizi, ili hizo law reports zitoke ziweze kuwasaidia katika shughuli zenu za kila siku. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ameomba tujadiliane na tuweze kusaidiana ili muweze kupata hizo law reports zenu. Jambo lingine ambalo ameliwakilisha katika hatua ya awali ni ada za wanachama mnazolipa zinapokelewa na mahakama lakini zinapelekwa hazina. Sasa akanikumbusha kwamba ukiangalia majadiliano ya bunge ya wakati huo, kuna majadiliano ambayo yalikuwa yanasema kwamba hizi fedha zilikuwa zipokelewe na mahakama, lakini badala ya kuzipeleka hazina zinatakiwa zirudi kwenye chama chenu ili kiwawezeshe kufanya hizo kazi nyingi sana za umma ambazo mnafanya. Hili ni eneo ambalo tutaendelea kujadiliana kwa sababu haligusi mahakama peke yake, linagusa hazina, linagusa masuala ya budget. Kwa hiyo bado linafanyiwa kazi. Na akasema hizi fedha ni muhimu kwa sababu bajeti yenu, uhalisia wa bajeti yenu, shughuli za chama chenu, mnahitaji shilingi bilioni 6 kwa mwaka ili muweze kutoa huduma za umma kwa wepesi zaidi. Lakini kipato chenu kwa mwaka ni shilingi milioni 900 tu. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa kibajeti wa kuwawezesha kufanya kazi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo rais wenu Dr. Professor Hosea amekuja nayo katika ile dhana yake ya constructive engagement, kwa sababu anasema kwamba changamoto nyingi zinatatulika kwa majadiliano, kwa mazungumzo. Na yeye amenyoosha mkono kwa kusema kwamba siku zote atakuwa tayari kujadiliana na mahakama, kujadiliana na serikali, kujadiliana na bunge, ili mradi changamoto ambazo zinakabili taaluma yenu ziweze kushughulikiwa.